Wanaosemekana mitandaoni huko chini chini kwamba juzi kati hapa hoteli ya Serena pale Haji Manara na Steve zililika ngumi mpaka walizo.
Sio juzi, ni zamani, alipigwa zamani.
Hiyo clip ya zamani.
Hiyo ya clip ya zamani, alipigwa zamani. Na Steve kwa ufupi wake alimpiga kweli kweli mzungu. Alimpiga kweli kweli. Hiyo zamani, wewe umechelewa kupata vyanzo vyako vinakurudisha.
Ila sio umeachana na
Sasa shauri sawa, swala kuachana sipendi kwa sababu ni ndoa. Sipendi mimi kuona mtu ameingia kwenye ndoa. Subiri kidogo. Sipendi kuona watu walikuwa kwenye ndoa wanaachana, mimi sipendi. Kwa hiyo kama kuna ndoa wameachana, siwezi kufurahishwa. Sababu mimi nipo kwenye ndoa, najua heshima ya ndoa. Hata kama mtu ana changamoto yake, hata kama mtu ana changamoto sipendi mimi kuona.
Manara rafiki yako, lakini Manara rafiki yako.
Yaani watu wanahitilafiana kwenye mambo ya ndoa.
Hamisa amekushukuru sana kwa support yako uliyomuonesha kwenye harusi yake.
Sio kunishukuru, haki yake, mimi ni kaka yake. Nimemwozesha, sina deni tena.
Lakini
Jamii imeona, nilikwambia mwanamke akijitunza atafanikiwa. Hamisa akajitunza akafanikiwa. Hamisa ni mfano wa mwanamke ambaye anatakiwa kuigwa kwa vijana. Kasemwa maneno mengi lakini katulia, kaingia kwenye ndoa.
Unahisi kwa nini Hamisa hakumuinvite mzazi mwenzake Majizo kwenye harusi yake?
Sasa si ati huwezi kumuinvite ex wako ambaye huwezi kumuinvite.
Hata Lulu,
Yaani inakuwaje?
hata Elizabeth Michael.
No, huwezi. Hamisa sio mnafiki. Hamisa wa blue blue, kijani kijani. Hanaga kuishi kinafiki. Na walokuja ni wahakikishe walokuja kwenye harusi ya Hamisa kawaona.
Kwa mfano angemuinvite angeenda Majizo kweli?
Hapana, hata tusingemruhusu.
Kwa sababu gani?
Sasa no, huwezi, sio heshima kwanza. Sio heshima.
No, sasa si
Sio heshima. Wewe sisi tumezaliwa tuna kacha za Kiafrika. Sio heshima. Unamnyima confidence mpenzi wako pale kwenye mbele.
Diamond akioa hawezi kumuinvite Zari?
Wapi? Hata sio heshima. Sasa huyu uko unaongea mtu ambaye hawezi kuoa. Sasa unasema eti dunia litageuka sio kitu gani? Vitu hawezi kuoa.
Mwezi mtukufu aliahidi mwezi mtukufu kabla hujaoa.
Malaya ni malaya tu.
unamaanisha tu Zuchu na Diamond.
Hawezi. Kwa hizi hekaheka zinazopita hivi. Hizi hekaheka zinazopitia, huwezi. Utakuwa mpumbavu mwanamke utaingia kwenye ndoa na yeye. Malaya ni malaya tu.
Cha kumshauri Zuchu labda.
Hapana, huwezi kumshauri kwenye penzi. Yaani atumie akili zake na afate sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atajua afanye nini.
Uja kuona kama unachafua brand za watu, Diamond kumuita malaya.
Wewe ndio umemuita. Mimi nikwambia Mwambino hawezi kuoa.
Wewe ndo umemuita. Wewe ndo umesema.
Mtu mwenye tabia ya kimalaya ni malaya tu.
Kwani Zuchu yuko na nani?
Wapi? Zuchu ana mahusiano, mama yake hujamsikia? Mama yake amesema Zuchu hana mahusiano.
Kwa sababu hajamtambulisha nyumbani kwao.
Ndio mama yake, tunamsikiliza mzazi Zuchu.
Siku ya Valentine uliona alichopost Diamond?
Yaani hajatambulisha.
Zuchu hana mahusiano yote.
Siku ya Valentine uliona
Kwani mimi nikaa nikimposti mwanamke yote nisema mpenzi wangu, nitakuwa haijalishi, kwani kuandika ndio mpenzi wako?
aliandika, lakini mja kuacha bwana.
Tuthibitishie mpenzi wako. Tuthibitishie mpenzi wako, piga goti kama Aziz Ki ametuthibitishia Azizi Hamisa ni mpenzi wake. Wewe unasema tu mpenzi. Leo mimi nikisema Feza Kesi mpenzi wangu, kaja nyumbani kwangu Feza Kesi.
Lakini watu wanasema
Nikisema Feza Kesi mpenzi wangu ni kweli?
Aziz Ki ametufedhesha wanaume, inakuja analia mbele.
No, ni upendo, acheni ujinga, upendo. Hakutegemea kupata upendo wa Hamisa. Hamisa ni brand kubwa, kafurahi, kaamua kumkubalia yeye. Ni upendo. Wewe hujai kupenda, bado ni kijana. Ukipenda utajua maana ya mchozo wa upendo.
Naliaje bwana mjia
Lazima mwanaume ulie.
Mbona kwa Jux na meneja wake walivyolia kwenye harusi, wewe ulikuja kwenye Instagram na ukapost ukasema inamaanisha nini mtoto wa kiume kulia?
Sasa mwanaume unamliaje mwanaume mwenzio anaoa? Na wewe lazima ujiulize. Yaani mimi nilie eti wewe unaoa? Wewe ni mshikaji wangu nilie. Lazima kuwe na mashaka. Lakini Azizi amelia kwa sababu ya mkewe, amemlia mkewe kumpokea ndani ya moyo wake. Sio mwanaume. Yaani mimi wewe nikulilie, wewe umevua cheni, umevua cheni nilie, kavua cheni. Watu watanijuaje? Ni mambo ya kishetani hayo, hatutaki bwana sisi, hatutaki.
Si marafiki wao wamesoma, wametoka mbali. Wametoka mbali mja.
Hataki kutoka mwanaume mwenzio umlilie.
Juma anaiona hii.
Unadondosha tozo. Ni mambo ya kishetani hatutaki.
Si mara nyingi kila kukicha na jambo jipya. Leo DC tuna jambo gani mjini?
Jamani, kama mnavyojua Tanzania iko inakwenda spidi, maendeleo yako spidi, kila kitu kipo spidi. Na kampeni yangu ya Halabi Mkubwa iko spidi. Tukasema kwa sababu tunakwenda, Watanzania wanapenda kuingia ndani, yani katika miji ukitembea, unatembea unaingia interior. Leo namtambulisha Mwamba. Pikipiki namba 1, pikipiki za kisasa, pikipiki zinazokizi barabara zetu. Kwa sababu nimewaza sana sehemu ninazokwenda, nimeenda Tanga, nimetembea barabara ya tatu, nimepita wapi, Muheza, Horohoro, kote naingia, lakini nimeona kabisa kuna sehemu tunahitaji pikipiki zinazoweza kuendana na barabara zetu. Leo na introduce kwenu rocket bike. Kwa nini zinaitwa rocket bike? Ni kwa sababu pikipiki ambazo ni imara, ngumu, zinafika kokote na zinabeba mzigo wa aina yoyote. Watu wangu wa Dar es Salaam, kwa sababu tuna ziara maalum ya Ubungo. Tuna ziara ya wilaya ya Ubungo. Ziara ile nimesema kwa sababu sisi Hala Bi Mkubwa tunapita kila kwenye maendeleo. Maendeleo ya Ubungo hatutatumia gari. Naomba ufikishe salamu zangu kwa mkurugenzi, hatutatumia gari ziara ya Ubungo. Tutakwenda na rocket bike.
Waandishi wa habari na mimi tutapanda hizi pikipiki kuonyesha vitendo namna gani pikipiki hizi ni bora, ni imara. Kwa hiyo yeyote anataka pikipiki bora na imara zinazoweza kusustain for a long. Hizi ukikaa nazo, yani kazi yako ni kufanya service na kumwaga oili tu. Basi mambo sijui ya shock up. Hii ndio pikipiki ya kwanza haina mtetemo. Hii ndio pikipiki namba 1 ambayo unajua kama mafuta ni mzuri. Hii ndio pikipiki ambayo inakupa comfortability ukikaa. Ninaposema comfortability, yani unapokaa unajisikia. Haina mtetemo, pikipiki imenyooka, imekaa vizuri. Hizi hapa Dar es Salaam zinapatikana Magomeni Kagera, kwenye sheri ya Oilcom, nyuma kuna jengo la gym, nyuma utazipata pale. Lakini Tanga zinapatikana barabara ya 3. Tanga zinapatikana barabara ya 3. Na Tanga tunakwenda Alhamisi, tunakisha tunakwenda Tanga. Alhamisi tunakwenda Tanga kwenda kuwaonyesha vitendo hizi pikipiki. Kwa nini tumeziita rocket bike? Tunaposema rocket bike tunaonyesha kwa vitendo, pikipiki zinakimbia, hazina mtetemo, unajua kama mafuta ni mdogo, na zina sustainability, zinakaa muda mrefu. Ndugu zangu, nyinyi waandishi wa habari tumekuwa tukiwaita sehemu mnachelewa, mnapata tabu. Huu ni wakati wenu wa kuandika historia. Huna haja ya kuchelewa. Mwambie kampuni, wewe Bongo 5, hakikisha unanunua pikipiki ya rocket bike. Wewe SNS, wewe Bongo ST Bongo, wewe Rick Media, na huyu hapa media gani? Exclusive Update. Nyinyi wote hakikisheni mnapata pikipiki za rocket bike. Ni pikipiki ambazo zinakuja kuokoa kizazi. Watu wengi pale vijana, nimekuja Kilingeni hapa. Hao wote wanalalamika. Vijana boda boda njooni hapa. Njooni. Hawa hapa. Si mnalalamika pikipiki mnazotumia hazina viwango. Umeona? Ndio maana nimewaletea Kilingeni. Hawa hapa, njooni. Huyu hapa ni mtu wa bodaboda lakini analalamika. Uongo kweli? Pikipiki anayotumia zinakula mafuta, alizotumia zina mtetemo, ndio maana nimekuletea pikipiki nzuri. Sawa? Nimewaletea pikipiki nzuri. Hawa mimi nitawapa kama zawadi.
Mwijaku, tunamuonaga mara nyingi ya simu wako Baba Levo. Mara nyingi tunamuonaga anapenda sana kupanda bodaboda hasa anapokuwa anaenda kazini.
Yes. Yes.
Unamwambia nini kuhusiana na hizi bodaboda?
Kabisa, na kwa sababu maisha yake hana gari sasa hivi. Nilimwambia ukijenga ukiwa unapukutika, hana gari. Kwa hiyo sasa hivi mimi naomba nichukue pikipiki moja nimpelekee Baba Levo kwa sababu maisha yake yamekuwa magumu. Nitampa rocket bike, awe anawahi kwenye mizunguko yake kwenda kucheza kamari, awe anawahi kwenda kwenye kipindi, awe anawahi kufanya uasherati, awe yani mzee movement zake akiwa anazifanya, anawahi. Nampelekea rocket bike moja. Mwambie mkurugenzi, rocket bike moja iletwe nimpelekee Baba Levo kwa sababu ya maisha yake.
Ndio.
Ni kijana wangu, najua hali anayopitia.
Sawa sawa.
Nilimwambia kujenga sio kuapa.
Ndio.
Kujenga sio kuapa.
Sio kwa
Kajenga kauza kila kitu. Hadi boxer kauza.
salamu zimefika kwa mkurugenzi.
Zimefika. Kwa mkurugenzi mfikie pikipiki moja nimpe atembelee mjini.
Usijali utapata.
Lakini kwenye ziara yangu ya Ubungo ndani ya wiki hii tutatumia rocket bike. Kwa nini tumeziita rocket? Sababu ya pikipiki zinakimbia mno, zinabeba mzigo usioweza. Yaani mzigo ambao punda kaushinda zenyewe zinabeba. Na uzuri sisi Wabongo tunapenda mishikaki.
Ndio.
Hapa hii mishikaki mnabebana kabisa hapa. Mnabebana kabisa. Mnaenjoy. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari niwaita, na nyinyi kama mkitaka hizi pikipiki njooni Magomeni pale, Kagera, lakini kwa wale walikuwa Tanga wa barabara ya 3, na mimi nitakuwepo Tanga na bwana mkubwa nitakuwa naye Tanga, tunakuja kuzigawa. Na leo hapa nitawakabidhi vijana wa bodaboda hapa bure. Nimeamua kuwakabidhi bure, ishara ya upendo, ishara ya upendo, ishara ya
Upendo.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.